Juzi nilikuwekea story ya Diamond Platnumz kufanya private listening party ya 4 huko London, na nikakueleza kwamba kuna yule dada anaitwa Love Ginette pamoja na mwanae Francia walikuwepo pia katika uzinduzi huo, kwa sababu kabla ya hapo nilikuwa nishakupa story kuhusiana na jinsi ambavyo hii familia inampenda Diamond Platnumz, mpaka tulikuwa nahisi je, huenda Diamond labda ana uhusiano na Lovely Ginette ambaye ndo mama, na kwa sababu Francia amekuwa akimuita dad. Leo Lovely Ginette ameweka rekodi sawa kwa kueleza uhusiano wake na Diamond Platnumz. Ameandika kwa kuweka hizi picha ambazo video yake ndio ile ambayo Diamond alikuwa anamnong'oneza sikioni pale wakizungumza wakati wa listening party hiyo. Ameandika, Diamond ni rafiki yangu mkubwa. Simba ni mwanaume mkarimu sana, mnyenyekevu, anayejali na ananiheshimu kupitiliza. Huwezi kumuona au kumsikia akiniongelea vibaya wala kunidharau. Naweza kushuhudia hili kwamba Diamond ana moyo wa dhahabu na mkarimu sana. Na hapa kwa Kiingereza ina sound vizuri zaidi kwamba Simba is not my love and I'm not his love. Of course akimaanisha tu kwamba Simba sio mpenzi wake na wala yeye sio mpenzi wa Simba. Ni mtu ambaye namheshimu na ananiheshimu pia. Yupo muda wote tunaomhitaji. Ni rafiki mkubwa kwetu na anajua yeye ni nani kwetu. Anaposema kwamba rafiki mkubwa kwetu, kwa maana kwamba Diamond ni rafiki wa familia nzima ya Lovely Ginette, kwa sababu Francia amekuwa akimpenda sana Diamond na ndio hivyo anasema kwetu. Kama wanavyosema heshima hurudishwa, jiangalie kwanza kabla haujamlaumu. Kwa leo ameweka rekodi sawa kwamba yeye na Diamond Platnumz ni marafiki wa karibu sana. Muda wote wakimhitaji basi Diamond yupo kwa ajili yao. Na urafiki huo ambao anauelezea hapa ni mkubwa mno kiasi ambacho kama ambavyo unaona hata peji yake ukiangalia kwenye Insta story yeye na binti yake, yani asilimia kubwa kile ambacho amekuwa akipost ni kuhusiana na nyimbo za Diamond na wanavyompenda Diamond, na amekuwa akimsupport sana katika lolote ambalo analifanya. Kwa hiyo leo kwa mara ya kwanza ndo amefunguka kwa urefu kidogo kuhusiana na connection yake na Diamond, kwa sababu hapo awali ilikuwa inachanganya kidogo. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.